Mpenzi msikilizaji, sema ukweli, waongo wakuchukie. Sema ukweli, waongo wakuchukie.
We, haya, sema ukweli waongo wakuchukie.
Swadakti.
Unajua, kwanza taka tufahamu ya kwamba ukweli uchungu. Ukweli ni uchungu sana kwa kila mtu.
Kwa kila mtu ama?
Okay, inategemea na kudepend. Kuna ukiwa wewe ni mkweli, hauwezi kuwa mchungu kwako wewe. But lakini tuseme kwa kila mtu, kwa sababu wanadamu wote kuna jambo ambalo fulani siku moja ukija ukiangaziwa ama ukitajiwa ambalo ni la ukweli litakuuma sana na hungependa wewe uangaziwe. Unajua kila mtu ana upungufu wake na madhaifu yake. Sasa unapokuja kutajiwa pale mahali pako, sasa lazima itakuwa ni ukweli ule umepewa. Sasa lazima ukweli unakuwa mchungu. Sasa sema ukweli uwaudhi wale watu wa kupenda kudanganya, wale waongo waongo wale. Hapa naweza pia kufananisha na masala ya kidini. Unajua tunaambiwa tuseme ukweli japo ni uchungu.
Ni uchungu.
Ule ukweli siku zote huwa unauma.
Ittaqullaha.
Wanasema kulil haq walau kana murra. Zungumza haithu ma kunta.
Ittaqullahu. Kuna hadithi kama hiyo.
Kule sasa kuna hiyo ya ittaqillah haithu ma kunta wa ati sasa ya kusema kweli leo kulil haq, sema
Sema ukweli.
Kana
ukweli walau kana murra, japo ni uchungu, maana yake utauma. Ndio unasema kwa nini tunasema ukweli ni uchungu? Unajua kila mtu ana jambo lake.
kweli.
Pengine wewe jambo lako wewe ni kwa mfano leo kijana mpole huyu Abu ni mpole sana, kuna yani hana tabia mbaya, hana mambo mabaya, hana ukali, lakini kuna jambo ambalo pengine ukimshika nalo siku ukimwambia Abu, hapa kuna hivi, ambalo ni ukweli, kwa sababu kutokana na ule upole wake ambao ni sifa njema, lakini itakuwa kwa upande wake ni ukweli, itamuuma. Kwa hivyo kila mmoja ana jambo lake, na utakapomwambia mtu ule ukweli lazima wale kuna wale sasa hao ambao wanaudhika. Sasa kwa nini tunawaudhi warongo? Kwa sababu kuna binadamu wamezoea sana. Unajua hulka na maumbile ya kibinadamu tumezoea kujidanganya, kwa sababu hata sisi tunajidanganya nafsi zetu.
Ndio.
Wakati unaona unapokuwa unakosea, unaidanganya nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu ambao wamezoea kusema uongo, wamezoea maisha ya hadaa, unapowaambia ukweli wataudhika tu. Kwa hivyo hata waacha kuwaambia wao, hata ukamwambia ukazungumza ukweli tu. Kwa mfano mimi na Abu tunazungumza ukweli, alafu kuna watu hapo kando wamezoea uongo tu, maisha yao ni ya uhadaa tu, watakasirika kwa sababu hawakuzoea ule ukweli. Kwa nini leo Abu na mtu mzima wanazungumza mambo ya kikweli? Kwa sababu wao washazoea uongo uongo, kuhadaana, kuna maisha ya kulaghaiana, maglo maglo, haluni halani, yani kule hapo hapo. Kwa hivyo lazima wataudhika tu. Kwa hivyo siku zote unaposema ukweli, kuna watu ambao watafanya nini? Wataumia.
Ndio vizuri hivyo kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo imejaa hadaa. Wakati mwingine uongo ndio inaonekana ukweli, ukweli inaonekana uongo.
Sadakta.
Tumefika pahali ambapo hata mtu ambaye anafanya kitu cha ukweli kabisa unaona hichi ndio kizuri, mara nyingi kinachoshabikiwa ni ile ya uongo. Kwa hivyo inakuwa ni mtihani sana kusema ukweli. Na utaona mara nyingi wale ambao wanasema ukweli stages zinawakataa ama wanakataliwa kabisa. Kuna mmoja juzi ametuambia ukweli, ametuambia pesa hazitoshi.
Aha.
Wamejaribu kusomesha wanafunzi lakini pesa zimekuwa hazijai.
Ndiyo.
Ushaona vile ashishambuliwa sasa.
Sana.
Inamaanisha kwamba ingekuwa vizuri aseme urongo. Sasa nakwambia kwamba kusema urongo ukisema urongo mambo yanakuwa rahisi, yanasonga. Inakuwa ni mtihani sana. Kwa hivyo inakuwa wale ambao kusema ukweli mara nyingi inakuwa ni jitihada kubwa.
Aha.
Na ni shujaa kwa kusema ukweli, kwa sababu akishaondoka mara nyingi ndio ile ukweli yake unadhihirika kwamba kweli alikuwa anaisema, lakini sasa anatambuliwa.
Aha.
Mara nyingi unapata kwamba msema kweli anakuja kutambuliwa ni it's too late.
Ni kweli.
Umeshaelewa?
Sadakta.
Lakini je, tunayo nguvu, tuna ustahimilivu wa kuweza kusema ukweli wakati ambapo tumeishi katika dunia ambaye wakati mwingi sana imejaa hadaa? Tunayo nguvu ya kukuambia kwamba leo Abud, mimi nakuambia ukweli tu, japo najua kwamba itakuchoma maini ama itakuchoma roho.
Sana.
Msikilizaji, basi nadhani kwamba ni msemo ambayo inatufundisha kwamba tuwe wa kweli na tujaribu kusema ukweli, japo tunajua kwamba katika kusema ukweli kuna a lot of repercussions, kuna mambo mengi sana ambayo yatakuja kutuumiza baadaye.
Tutaumia. Aha. Naam, Madam Ramla, tunasemaje leo hapo?
Thank you very much my students. Bila shaka naona yani mumefuzu. I need another class, I need other students. Maanake hivi karibuni mtakuja kushinda mwalimu wenyu. Ajabu. Lakini unajua Kitu watu wengi hawaelewi ni kuwa it is very, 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 very extremely difficult to remember a lie.
Aha. Ndio. Aha.
Wengi hawafahamu hivyo.
Yeah.
Hao watu ambao hupenda na wamezoea kudanganya ni kuwa kitu ambacho hawaelewi ni kuwa it is very, very, ni ngumu sana kukumbuka uongo.
Kudanganya.
Kwa sababu unajua ukweli ni reality.
Sana. Aha.
Ukweli ni kitu ama tukio ambacho kimeshafanyika ama unatarajia kifanyike.
Aha.
So it will always remain in your brain ya kuwa ninafaa kuifanya ama ilifanyika.
Aha.
But the minute you put a lie, ama wakati ambapo utaweka uongo ni kuwa you will have to remember it. Na wakati ambapo hautaweza kuikumbuka ni kuwa kutakuwa na yani kutakuwa na story mbili tofauti.
Aha. Ndio.
That's the reason why kwa mtu muongo njia yake inakuwa fupi tena zaidi.
Fupi sana.
Kwa sababu kuna mahali nitakuja, kwa mfano kama mimi ni muongo, Mwenyezi Mungu aniepushe na hiyo, nitakuja nimwambie Omar Aboud, then kesho, kesho kutu ama next week the same story, sitakumbuka jinsi ambavyo niliweza kukusimulia.
Amina ya Rabbi.
I will put it in another way. Na wewe kama utakuwa ni mtu msharp utakumbuka ya kuwa ai, kweli aliniambia hivi, hii story si ilikuwa tofauti.
Aha.
Unaona tayari wewe ushajiaibisha na umeshajulikana ya kuwa wewe ni mtu muongo.
Sana. Ni muongo
Kwa hivyo wazo kama hili bila shaka linatufundisha thamani ya kuwa wa kweli bila kuogopa athari au chuki kutoka kwa wale wanaoishi kwa uongo.
Sana.
Linatilia mkazo kwamba kusema ukweli ni jambo la msingi hata kama wengine hawatolipenda, kwa sababu most of the time watu wengi hawapendi watu wa kweli. Sijui kama mmegundua.
Sana.
Na ukweli mara nyingi hufichua makosa, pia unafunua unafiki na unaibua hisia kali.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo kwa mtazamo wa maisha ni kuwa mkweli mara nyingi huonekana kama mkorofi au anayesumbua, lakini kwa kweli yeye ndiye anayechangia mabadiliko ya kweli kwenye jamii. Na uongo huweza kukuletea marafiki wa muda mfupi, very short term friends, lakini ukweli hujenga heshima ya kudumu. Kwa hivyo unafaa kusalia pale pale. Kama wewe ni mtu mkweli, you'd rather have a very small circle of friends, lakini wale wote wanajua thamani yako, kwa sababu wanajua ya kuwa huyu ni ngumu kwake kusema uongo.
Uongo.
And have a very big big crowd, watu ni wengi marafiki zako, lakini at the same time unawapambia vitu hazipo.
Unajua msema kweli siku zote huchukiza. Ukiwa wewe unasema kweli basi utakuwa huwezi kupendeza. Watu watakuchukia tu kwa sababu msema kweli siku zote huwa huchukiza mbele za watu. Haya, dakika ni 53. Kwa haraka upesi tu, kwa dakika hizi mbili zilizosalia, tunafanya tu danadana tu ile mambo yetu kwa haraka upesi. Kuna kituo cha polisi kule Kakamega kinaamaniwa na mtu mmoja tu, afisa mmoja tu wa polisi for 5 years now.
Wengine wako wapi? Haiti?
Maofisa wako very busy.
Yaani unajua moja ya sifa ya kituo cha polisi, kuna sehemu ambazo the moment ile siku ya opening ceremony ikifanywa ndio hazifungwi tena mpaka kiyama. Moja ni kituo cha polisi, mbili ni bakery, unajua bakery ile, hospitali ni ya tatu.
Kina Fayaz?
Zile hospitali ni ya tatu. Hivi vitu vikifunguliwa milango yake ndio havifungwi tena mpaka, lakini polisi hii itakuwa iko kwenye historia kwa sababu ana operate tena mwenyewe kwa raha zake. Yupo kazi ipo, hayuko hakuna kazi.
Yaani leo umeibiwa, unampigia afisa.
Kwani ni chief?
Halo, halo ofisa, uko kazini?
Huko nije kuna nimeibiwa.
Nije saa ngapi rekodi OB?
Sababu mara nyingi kule ushago mashinani ni kuwa chief most of the time hata asipokuwa na assistant wake anaweza operate mwenyewe, kwa sababu yeye atakuwa either summoned kama kuna kesi fulani katika nyumba ya mtu fulani, au watu wajipeleke kule kwake ofisini.
Ofisa
Lakini given a situation wakati ambapo polisi ni mmoja, sasa yeye ndo atakukaribisha pale ndani ile reception yao, bado yeye ndo atafungua ile OB book aanze kuandika tena, atoe ile karatasi ambayo wengi wao wanakuambianga enda ukafanye photocopy pale nje, bado yeye ndo atakudirect uende ukaifanye.
Aha. Aha. Ehe. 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 Ehe.
Kidogo kidogo yule mhalifu yeye ndo atampeleka ndani ya seli, yeye ndo atagadi ile seli.
Ehe. Ehe.
In case mtu mwingine akitokezea ama akiitwa abruptly, yule atawacha pale kwa seli amfungie kabisa kabisa.
Ni vizuri tutafute ofisa huyo, ni kama ako very comfortable.
Jamaa
Yo hajaitisha backup.
Kwa sababu
akiwa mgonjwa basi seli imefungwa,
Ako sawa kabisa. Unajua kila siku ako off.
unaona siku ya Jumanne,
ana off day.
gazeti la The Standard Jumanne, yaani kwa siku hafungui, Kwa kama Jumanne The Standard walitembelea kituo hicho wakakuta kimefungwa, hakuna huduma yote inayotolewa sababu hakuwa ofisini.
Haifunguliwi.
Na nafikiri alikuwa ametoka kwenda kumshika mtu ndio aje naye hapa. Anyway,
Hiyo tutaongojea jawabu kutoka Waziri Murkomen.
How old is Imran?
Eh? 5 years.
Oh, he's 5. The new Malik?
10.
10. Sasa kuna wale wanaopambana na utumizi wa mihadharati na hasa tumbaku wamekanya na kuonya kwamba kuna sigara za kidijitali, sijui kama ushazisikia hizi.
Sijasikia.
Wenyewe umeniambia zinaitwaje Abu?
Zinaitwa vape.